Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu kwa uzima na afya njema. Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya walimu wetu wote na wachungaji wote ambao wanatuongoza kukua kiroho. Ombi langu kwa Mungu atusaidie, atupe neema, tuzidi kunyenyekea chini ya mikono yao na atupe badiliko la ndani tunavyosoma neno la Mungu kwa ajili yetu na watoto wetu na kizazi chetu kinachokuja. Kinachoendelea saa hizi nitakuwa na posti baadhi ya vitu ambavyo navipata, tunavipokea kwa mwalimu. Inakuwaga ni via voice fupi. Kwa hiyo nitakuwa nasikiliza voice fupi alafu naandika na share ili na nyie muwe mnapata kitu. Lakini kama utataka kuingia kwenye group pia unaweza uka comment nikakupa link ukaingia. Karibu sana. Leo nina kaujumbe kidogo mwalimu alikuwa amekasema. Kivunjio cha laana ni kimoja tu. Mtu yeyote akikuambia kuvunja laana nje ya kutubu tumrejee Mungu, anakufanyisha ushirikina. Laana inavunjika kwa kutubu na kurejea kwa Mungu. Basi, hizi nyingine ni mbwembwe na kupigwa hela na ni ushirikina kama ushirikina mwingine. Miaka fulani tulitembelewa na mtu mmoja mwenye nafasi yake, akaja akahisi ana laana kwenye maisha yake. Sijui siku ile ilikuwaje, nilimjibu kwa ukali nikamwambia, wewe shida yako ni dhambi, unatakiwa kutubu. Alishtuka sana kutokana na cheo na nafasi alionayo. Alikuja usiku kama saa 6 hivi, akaanza kupiga mkwala na kusema tatizo lake hata watumishi fulani, akataja watumishi wakubwa kama 4 hivi, na baadaye akamtaja mchungaji wangu. Akasema, lakini waliniombea. Nikamwambia kwa nini hakijatoka? Akasema lakini wao hawakuliona hilo. Nikamwambia huenda ulikuja kwa namna hii uliokuja nayo, unataka majibu ya tatizo lakini hutaki kuacha chanzo. Baada ya kumkazia macho akakiri, na ile tunaomba tu Baba katika jina la Yesu, mapepo yakafumuka, akafunguliwa. Kwa hiyo mtu akikubali kukiri, kutubu na kuacha dhambi yake, hakuna laana inayobaki. Jina la Bwana lihimidiwe. Mungu atusaidie. Na mwalimu aliongelea kitu fulani kwamba unavyoanza kusoma neno la Mungu, ukishakiri, ukitubu, ukiacha, unavyoanza na kuendelea kusoma neno la Mungu, vitu vinafunguka vyenyewe, unakuwa huru. Mungu atusaidie sote.